Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi mubdil likulli zajir wal kasimu al mahabbati wal kamar wa arju intisal min ba'di dhilli wa ta'ati khalqihi dana wa ali. Thumma salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi za rehma kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyeteremshiwa maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ba'da billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani fillah, leo nimekuletea jambo adhim sana. Jambo hilo ni jambo zuri na ni jambo kubwa biaunillahi alkarim, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha siku zote inatubidi tumwelekee yeye ili tuweze kunusurika na matatizo na mashakli na maradhi ya aina mbalimbali. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakutuacha mbali, pia akaja kutuambia kwamba kulli dai dawau, kwamba kila ya ugonjwa una tiba yake. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo nimekuletea dawa ambayo ni dawa mujarab sana, dawa kubwa ambayo inafanya maajabu ya miujiza Rahmani. Dawa hii imetokea katika visiwa vya Anjuan. Dawa hii inaitwa dawau alharbu. Alharbu ni dawa ambayo inayopambana na mashaitani, inapambana na majini, inapambana na machawi, lakini kubwa zaidi inaondosha maradhi mbalimbali zaidi ya maradhi 99 ambayo maradhi hayo ya kibioloji na maradhi mengine ya kisunna biaunillahi alkarim. Ikhwani fillah, dawa hii alharbu ni dawa ambayo inaondosha na utua moja kwa moja sihiri katika mwili wa mwanadamu. Mwanadamu ambaye ulikuwa ukilala unaota unalishwa manyama, unalishwa vitu vya ajabu ajabu, lakini pia ulikuwa ukilala unaota unakimbizwa, lakini pia ulikuwa unaota unakabwa, lakini pia usingizi wakati mwingine unakuwa ni mchache sana kuupata. Wenzako watalala usiku mzima, lakini wewe usingizi unaukosa kabisa. Lakini biaunillahi alkarim, leo nakuletea dawa ambayo inakuja kukufanyia miujiza na inakuja kukuletea shifa biaunillahi alkarim. Pia dawa hii inakwenda inakukinga wewe mwanadamu na suala zima la machawi. Hakuna mchawi yoyote wala hakuna sheitani yoyote wala hakuna majini machafu ya aina yoyote yale wala maradhi ya aina yoyote yatakayoweza kufika wewe kama unatumia dawau alharbu. Ikhwani fillah, lakini pia haikuwa chambali, dawa hii hutibu presha, sukari katika maradhi ya kibaiolojia. Dawa hii alharbu, tumia tone 3, chemsha na maziwa katika kujitibia presha na kisukari. Na hapa hatujaacha mbali pumu wala athma. Tumia tone 3 ya dawa hii, ambayo dawa hii inakuja kufanya miujiza mikubwa sana. Ni dawa ndogo sana, lakini dawa hii ukija kuitumia utapata kuona maajabu na miujiza ya Rahman biaunillahi alkarim. Harbu, tukija kuiangalia maana ya harbu, maana yake ni vita. Vita hii haiangalii vita ya namna gani, kwamba yenyewe vita ya aina yoyote ile inakwenda kupambana nayo, inakwenda kuondosha maradhi na matatizo mbalimbali biaunillahi alkarim. Lakini pia wewe kama nyumbani kwako pamekuwa pana mitihani mbalimbali, Nyumba yako inakuwa inatokea na masauti ya ajabu ajabu, kazini mambo yako hayakwendi. Unaona kabisa katika ofisi zako au katika biashara yako, mashamba, majambo unakuwa unayafanya wewe, lakini hayafanikiwi na wala hayaendi vile unavyohitaji kwenda. Lakini kupitia dawa hii ya Alharbu inakwenda kukuondoshea na inakwenda kukunusuru kwa kupitia matatizo hayo ya kuondokewa na mazonge ya ajabu ajabu, kuondosha matatizo mbalimbali, ukapendwa na bosi wako, ukafanya kazi vizuri. Na pia hata kama ukiwekania Mwenyezi Mungu kwa kile kiwango ulichokuwa nakipata mimi ofisini, lakini nahitaji Mwenyezi Mungu unisaidie ili daraja yangu iwe ya juu zaidi, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanikishia bi'aunillahi alkarim. Dawa hii unaitumia vipi? Katika kuufunga mwili ili Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi ya mashaitani, majini na machawi. Dawa hii moja kwa moja utakwenda kuichukua na kuigawa mara tatu kama unavyoiona dawa hii. Utaigawa katika mgawanyiko wa aina tatu. Katika mgawanyo wa aina moja tumia kidogo sana wa kuchemsha na utakuwa unajifukiza. Na kujifukiza huko, mfuke mmoja unatakiwa utumie kwa muda wa siku tatu, mfuke wa pili unatakiwa utumie kwa muda wa siku tatu, na mfuke wa tatu unatakiwa utumie kwa muda wa siku moja ili yatimie masiku 7. Biaunillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atakwenda kukunusuru na matatizo na mashakili mbalimbali, na mwili wako utakuwa na kinga na utaweza kunusurika na matatizo mbalimbali biaunillahi alkarim inshallah. Lakini pia kama pia hata nyota zako zimefungwa, nuru yako imefungwa, unaweza ukatumia dawa hii na ikaenda kunusuru, ikakuondoshea matatizo na nuru yako ikafunguka, nyota yako ikawa imeng'aa biaunillahi alkarim, kwa sababu dawa hii si dawa ya maskhara. Kama nilivyowaambia, dawa hii inatoka katika visiwa vya Anjuan. Dawa hii inafanya maajabu makubwa sana. Dawa hii inafanya maajabu makubwa sana kwa sababu sehemu nyingi sana, au nikiweza kusema kwamba baadhi ya nchi mbalimbali, baadhi ya mikoa mbalimbali, dawa hii imekwenda kufanya maajabu makubwa sana. Nikija kuongelea kidogo, nitakuja kwenda katika ardhi ya Zanzibar. Dawa hii imetumika na kila mmoja amechukua dawa hii na ameitumia vizuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mwanadamu aliyechukua dawa hii, au kamjalia mtu ambaye aliyechukua dawa hii alikwenda kupata shifa, na kila mmoja alikuja akatoa shukurani zake za dhati, kwa sababu tayari alikuwa ashakwenda kupata matatizo mbalimbali, alishakwenda kutumia pesa vibaya, lakini pia alikuwa amesha haribikiwa na majambo yake, biashara zake na mambo mbalimbali. Lakini baada ya kutumia dawa hii, Mwenyezi Mungu akamsaidia kwa nia thabiti aliyoiweka katika kifua chake, kwa mambo ambayo yeye aliyokwenda kuyakusudia katika manuizi yake maalum. Mwenyezi Mungu alikwenda kumsaidia na kuondokewa na matatizo yote aliyokuwa nayo na mazonge aina mbalimbali biaudillahi. Pia dawa hii inakwenda kuondosha maradhi ya kiharusi, au naweza kusema kwa Kiswahili fasaha kuparalyze, au mtu aliye stroke. Dawa hii inakwenda kumnusuru na kumwondoshea maradhi mbalimbali, kama ni ya kichawi, kama ni ya kishirikina, lakini vile vile kama ni maradhi ambayo tayari Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshampangia, basi akitumia dawa hii na akamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumjalia kumwondoshea maradhi ya namna hiyo, biaunillahi alkarim, anakuja kuondokewa na matatizo hayo. Kama tunavyokuja kuona kabisa hapa, dawa hii utaitumia vipi ili iweze kuondoshea katika swala zima la kuparalyze au kuondosha stroke, kama ni ya upande mmoja au kama ni ya mwili mzima au ni kuanzia kiunoni kushuka chini. Dawa hii unaitumia vipi? Dawa hii utatumia katika muonekano mmoja mzuri sana. Tumia kwa kupaka katika sehemu au upande ulio stroke au kuparalyze au uliopata kiharusi, au kama ni kiuno kushuka chini ndo kuna madhara ya aina hiyo. Dawa hii utatumia kwa kupaka na kwa kuchua, kama mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyoweza kutueleza kwamba tukitumia dawa hizi basi shifaa kwetu na matatizo ya aina mbalimbali yataweza kutuondokea na tutakuwa katika siratal mustaqima biaunillahi alkarim. Mashaitani hayana nafasi ukitumia dawa hii.
Majini yanaondoka kwa kupitia dawa hii Al-Harbu. Lakini pia dawa hii inaondosha maradhi ya miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, mwili unahisi kwamba mwili una uchovu, mwili unakuwa kama huelewi elewi, lakini dawa hii itakwenda kuondoshea, itakwenda kututatulia, itakwenda kukusaidia, itakwenda kukufanyia vizuri kwa manuizi yako maalum na kwa matumizi maalum ambayo utakwenda kutumia dawa hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.